Good afternoon wa Kenya. Kwa majina ni Livingstone SANDE ama kwa jina ya mtaa ni SANDE Gavana. Leo kuna issue nilikuwa nataka kuongea juu kuna rafiki yangu sana anaitwa Honorable Caleb Amisi wa Saboti na ni MP kijana na anajaribu sana kutetea Masengeli, na amesema Masengeli ako na PhD, ni mtu amesoma sana, ako na degree, whereby hapo tunakubaliana sana. Na kama mtu amesoma pia lazima kuna sheria, because mimi na expect mtu amesoma ndiye afuate sheria. Hapa kotini ilisema Masengeli aende kujibu mashtaka juu ya mambo ya Gen Z ama kujitetea, na kujitetea maanisha angeshikwa, yeye mwenyewe angeenda kusema kenye hiyo institution yake imefanya. But Caleb Amisi anasema Masengeli hakukua. Yes, ni ukweli time hakukua, lakini ukishaingia kwa institution ni wewe mwenyewe kusema mambo ya hiyo institution, ni wewe mwenyewe kutoa ule mtu kusema chenye ule mtu alifanya, ndio mtu alifanya ashikwe. That's why ndio maana ya kotini. Either angetuma lawyer wake ama yeye mwenyewe ajipeleke aseme ilikuwa ni issue ya Koome. But yeye time yote ameitwa hakuienda, hajaionekana. But unaangalia MP anakuja kumtetea juu ya maybe sijui ni ukabila ama ni nini. Mtu kama amefanya makosa, tafadhali wache mtu aende kujitetea, aseme kenye ilifanyika. Wewe Caleb Amisi, wewe ni MP wa Saboti. Ule MP ule alikuwa last, kama alifanya makosa ni wewe ndio atakufuata because file za government hazipotei. Wewe mwenyewe umetoa. But wewe unakuja kutuambia ati juu mtu amesoma, amefanya PhD, ako na madegree asishikwe. Tafadhali kama wewe ni MP, tafadhali ile time unaenda kuongea kwa podium, jua audience wako ni akina nani. Ukishajua audience yako ni akina nani, because sasa kila mtu amesoma, wananchi wamesoma, sasa kila mtu amesoma najua. Wewe MP unaweza ongea na kumbe unajichomea. Ni kama hapa Caleb Amisi alijichomea sana, na ni kijana yeye huongea, kijana bright, but hapa alijichomea because unaongea jile kufurahisha ile crowd, na ile crowd saa hii ni crowd watu wanajua mengi sana. So tafadhali kama wewe ni MP, tafadhali before utamke, jua nini unaenda kutamka, because world ya saa hii sio ile world ile ya kitambo. Sasa hivi vijana wamechanuka, wanajua nini inafanyika. So pia kama MP pia tafadhali enda na hiyo generation, enda nayo, because Gen Z walipotea sana. So tunataka kujua nani alikosi kitu. But MP anasema basi kama basi sio yeye, nani sasa kwa hizo file, nani sasa anafuatilia mambo hizo file, nani amesimamia hizo file? Ni Masengeli. Sasa ni kututolea file na kututolea hawa watu. Kama ni Koome akuja kututolea Koome, atuambie ni huyu, koti ianze. But MP anakuja kuongea kutetea wenye walifanya makosa. Hiyo ni makosa. So mimi sitaongea because hii culture ya mtu wetu mtu wetu haitatusaidia. Mtu wetu mtu wetu haitatusaidia na haitatutolea njaa. Tafadhali wacha kila mtu ajitetee. Ni hayo tu, Mwenyezi Mungu abariki. Asante sana.